Yaani unauliza nafanya nini hapa? Ehe. Mimi nimekuja kwa sababu nimealikwa na timu ya Marioo, nilialikwa na Prince, unaona? Na mimi napenda sana sisi wasanii, ingawa mimi ni msanii mdogo na Marioo mkubwa, lazima tusaidiane na mtu akiwa na biashara. Yani kuna tatizo kubwa sana hapa Tanzania ni wivu.
Huyu.
Mtu anajituma, anajitahidi na biashara na wenzake hawamsupport. Kwa hiyo tusitoe support.
Okay.
Kuhusu Paula, kile ile swala lingine, Paula, yani nina wasiwasi naye, yani alivyompenda Marioo, manake yani hajakutana na mimi bado, inabidi kidogo yani anikatae mimi, then nitakuwa na uhakika kwamba anampenda Marioo kweli.
Okay, Bongo Zozo, uko Tanzania kwa muda sasa. Mi nataka uizungumzie Tanzania kwenye upande wa industry ya muziki. Sababu tuko kwenye umemtaja Marioo ni msanii. Unapozungumzia Tanzania kwenye upande wa kimuziki, wewe unatoka Uingereza, kama sikosei na Norwich au Leicester?
Knowledge, eh?
Norwich, eh? Tanzania unaizungumziaje kwenye upande wa industry ya kimuziki?
Yani muziki shida inakuwa kwa wanamuziki wadogo wadogo ni ngumu sana kutoboa. Unaona, ni ngumu sana. Kwa mfano mimi nina mwanamuziki wangu Moshi anaitwa Bob Julie, eh? Naye ananitungia nyimbo zangu Moshi.
Moshi.
Namtumia hela ndogo tu, ananitungia nyimbo nzuri za kushangaza na rusha kwenye video zangu, lakini kwa kuwa hana sifa, yani watu wanaangalia sifa, hawaangalii music yake ana kipaji nini, lakini wanaangalia sifa, wanaangalia sura. Na wewe Bob Julie ana sura nzito sana. Namtania rafiki yangu. Sema hivi ni ngumu sana kutoboa, ni ngumu sana yani hakuna sehemu unaweza kwenda yani kuhamasisha nyimbo zako.
Okay. Okay. So kwa Tanzania unamfahamu msanii gani ambao unaamini anaweza katoboa nje?
Naam.
Tanzania msanii gani ambao unamfahamu yani Tanzania Bongo Fleva?
Msanii kwanza Fobi ni rafiki yangu.
Achana na rafiki, mimi nazungumzia msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah, Fobi ndio wanaweza kutoboa.
Okay.
Yani unaongelea wale wakubwa kabisa kama
No. Anayefanya vizuri unahisi yani ana deserve.
yeah, Fobi anaenda mbali sana.
Okay.
Maanake yeye ni mtu wa watu, yani yeye sasa hivi si ndio anatengeneza nyimbo za Chan. Na mimi nilikuja kujuana naye kwenye wimbo wa Taifa Stars. Kwa tukawa pamoja Cote d'Ivoire.
Okay.
Ni mtu wa watu, ni mtu wa kuingia mtaani. Yani pale unaangalia mtu gani anaingia mzunguko kwenye uwanja wa mpira.
Okay.
Unaona wasanii wakubwa wanakaa VVIP tu.
Wewe unafahamu wasanii wakubwa wa Tanzania?
Wasanii wakubwa Alikiba namjua sana, namkubali sana Alikiba.
Okay.
Okay, Bongo Zozo, najua unafuatilia sana mpira kwa Tanzania lakini pia worldwide kwa ujumla. Nataka nifahamu kidogo kwenye upande wa entertainment. Umeishi pale London nini, lakini soko la wasanii wengi wa Afrika kimuziki wakitoka Afrika hatua yao nyingine huwa ni London pale, wanapiga show O2 Arena na vingine. Nataka nifahamu challenges ambazo ni ngumu watu kucompare na muziki na industry ya entertainment ya pale ya Uingereza iko vipi kwa wasanii wa nyumbani hapa Tanzania, unavyoona kwamba vitu fulani wakibadilisha basi itakuwa rahisi kupenetrate kwenye soko la Uingereza. Unawajua?
Sema tumshukuru sana Diamond, hata juzi alikuwa London. Unajua yule Diamond ni mkubwa wa kutosha wa kufungua mlango. Diamond ni kama Samatta alivyokuwa kwa wachezaji, yani alikuwa mchezaji wa kwanza kucheza Uingereza na Diamond yuko hivi hivi. Shida kubwa sana kwa Tanzania kwa ujumla kwenda Uingereza ni visa. Visa hata hao wakubwa wanasumbuliwa sana. Ukiangalia kwa mfano Millard Ayo inabidi apige mstari pale balozini kupata visa kile akienda. Benjamin Fernandes wa Nala, mfanya biashara mkubwa bilionea, anahangaika kupata visa. Unadhani hao wanamuziki wanaingia kirahisi vile?
Okay.
Unaona kama mimi navyoingia kirahisi hapa Tanzania, kwa nini inakuwa ngumu sana kwa Watanzania kwenda Uingereza?
Okay.
Wakienda Uingereza, mimi sio mtaalam sana wa industry ya music, siwezi kujua changamoto nyingine, lakini ule ukarimu mnavyotuonyesha sisi hapa Tanzania, mbona Waingereza hawaonyeshi kwenye Watanzania?
Okay. Sawa, nataka pia nifahamu wewe umeshakuwa Mswahili sasa hivi. Lifestyle ya diasporas wao wa Tanzania wanaoishi Uingereza iko vipi? Unaona kuna huo umoja kwamba okay, sasa hivi tuna kampeni labda ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya taifa la Tanzania. Diaspora wanaoishi Uingereza pale huwa wanashiriki, wana huo umoja? Tuambie ukweli.
Sio kweli kwa Uingereza. Uingereza diaspora yao hapana. Yani labda nchi nyingine diaspora yao ni nzuri, kuna ushikamano sana Asia, ukienda ndio Malaysia, Thailand wako fresh, wako pamoja. Uingereza Mtu anajua yuko juu, lakini hayuko juu na hana hela, kwa anajificha tu ndani, hataki toka. Maisha magumu sana Uingereza, unaona. Lakini kuna kitu kingine, Watanzania wakienda Uingereza wanabadilikaga. Kwa mfano hawasalimiani watu mtaani, unaona. Unajua Waingereza hawasalimiani mtaani. Kwa mimi nikiongea na wanadiaspora wa Uingereza na waambia msibadilike kwa wazungu, ukiona watu unasalimia watu.
Okay.
Uingereza diaspora yao sio wa kutegemea.
Okay. Sawa, Bongo Zozo, hapo hapo kuhusiana na maisha ya Uingereza kuwa magumu. Nilikutana na jamaa mmoja hivi anaishi Uingereza mitandaoni. Akawa anasema watu wanafikiri ukija Uingereza mambo yatakuwa ni rahisi sana. Ni ngumu sana kuondoka na paundi hapa kurudi nayo Tanzania. Kuna mfumo ambao serikali umetengeneza kwamba watakukata makodi, watakata nini, utarudi mikono mitupu Tanzania. Sio rahisi kama vile ambavyo unavyodhani. Na pengine nyumbani tunaona kama vile maisha ni magumu, ila nyumbani maisha ni mazuri. Usichukulie poa kuishi Uingereza. Tuambie the real picture ya Uingereza iko vipi?
Bro, umeuliza jibu. Yaani umeshatamka vyote nilivyotaka kutamka. Ni ngumu sana unapata hela, unaweza kupata milioni 6 kwa mwezi na gharama zako ni milioni 6 kwa mwezi. Hata kama inapungua, yani kuna vitu vya kuvutia, yani hata chakula wanaonyesha matangazo mazuri, na kuna baridi sana na watu hawaongei. Huwezi kukaa kijiweni, hakuna kitu kinacho kijiwe Uingereza. Kwa utafanya nini? Utakaa tu nyumbani, unaona, unaenda kutumia hela ili yani usi na majonzi sana. Hapa Tanzania ukitaka kubania hela, unaenda kupiga story na marafiki, sio lazima kutumia hela. Unaweza kupiga story na mtu yote. Unaona, hela ibaki. Unaona, lakini pale huna jinsi, bidi utumie hela.
Okay, Bongo Zozo. Tukuhamishe kidogo kwenye hiyo sehemu, sio sehemu yako sana, tuje kwenye michezo.
Sawa sawa.
Nao inaendelea CHAN. Michuano mikubwa kabisa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani. Tanzania tumeshinda mpaka sasa mchezo wa tatu. Mimi nataka ni uzungumzie kinachoendelea sasa kwenye CHAN, alafu nije kwenye upande wako wa ubalozi. Una play patikani kwenye ubalozi wako wewe ukiwa nje?
Sawa, kwenye CHAN nimeridhika, of course nimewafikisha timu yetu salama. Maanake mimi nimekaa nao tangu Misri, tulikuwa tunaenda hatua kwa hatua, watu wengine wanakata tamaa, mimi sijawahi kukata tamaa.
Yeah.
Hapa sijazoea kufunga kushinda vile tulivyoshinda. Yani mimi sana sana mimi ni mtu wa kufutia watu machozi na vituko. Kwa sijui hata cha kusema tukifunga, unaona. Sema mechi inayokuja robo finali, yani naona kwamba yani bahati mbaya tokeo la leo la Kenya, mimi nilikuwa nataka Kenya ishike namba 2 kwenye grupu yao ili waje hapa, kwa sababu uwanja ungejaa hamasa nyingi sana. Mashemeji zetu tunawapenda, lakini maneno mengi yani ndio napenda. Kuhusu balozi, mimi balozi wa utalii. Ulisema balozi wa Tanzania, sio balozi wa utalii wa Tanzania, sawa.
Okay.
Na mimi narusha video za kupanda milima na nini. Juzi nilitoka Oldonyo Lengai na Lake Natron, nikarusha video, nimepanda Kilimanjaro mara 3 na nimealikwa tena, napanda tena mpaka kileleni, tena wa kwanza kutoboa.
Mpaka juu kabisa. Okay.
Kwa hiyo basi ndio kazi inaendelea.
Okay, Bongo Zozo, katika kitu ambacho watu wanajiuliza, ukiwa balozi wa utalii Tanzania, tunaona unazunguka sana na Taifa Star. Gharama zake ni kubwa sana. Popote ilipo Taifa Star, Bongo Zozo yupo. Watu wanajaribu kujiuliza gharama za kusafiri kuifuata Taifa Star na kufanya yote, unatoa hela yako mfukoni au unalipwa na serikali ya Tanzania au na wizara husika ya michezo?
Sawa. Yani katika ubalozi wa utalii ni tofauti na kusafiri na Taifa Stars. Mimi nasafiri na Taifa Stars kwa mapenzi yangu kama supporter. Kwa mfano wewe ukienda uwanjani kuona Simba na Yanga, kuna mtu yeyote anakulipa? Unaona, ni unaenda kwa unatumia hela yako kwa sababu umependa kuangalia mpira. Taifa Stars nawapenda tena, wamenipokea vizuri sana wachezaji, naweza kukaa nao. Yaani ingekwaje wewe Simba inasafiri alafu wanasema wewe umeruhusiwa sasa kukaa na wachezaji na watakufagilia na nini, unasema hey, sana toa hela mfukoni. Mimi mwenyewe nina biashara zangu, mimi sio kijana mdogo, nimefanikiwa katika biashara ya Bitcoin, mimi ni mtaalamu wa Bitcoin. Basi nimeamua kutumia hela yangu kufurahia maisha.
Okay.
Mama Jessica, yani au Tanzania angetumia hela kujenga nyumba, mimi sina nyumba, lakini namwachia Mama Jessica ajenge nyumba kwa sababu yeye ni Mchaga, amehifadhi hela zake zote, atajenga nyumba, na mimi nikifilisika kwa sababu nimetumia hela zangu vibaya kwenye safari, nitaenda kuishi kwa Mama Jessica.
Okay. Okay. Bongo Zozo, katika kitu natamani kukuuliza, natamani kujua na maoni yako. Watanzania wengi walikuwa na wasiwasi wakati wanateuliwa kwa balozi au wa utalii. Wakawa wanajiuliza isije kawa ni mpelelezi huyu, isije kawa CIA, FBI na vitu kama hivyo.
Kwa nini mnamruhusu mtu mnamwamini hivyo wa Tanzania na nini?
Ehe.
Uliona hivyo vitu?
Sana.
Mimi ulikutana na hizo comment, naona hujaulizwa swali kama hili. Nataka kujua we ni nani na kwa nini Watanzania wanaingia wasiwasi na wewe?
Kwa sababu wana wivu, hujui Watanzania wana wivu. Unaona, mimi naishi maisha mazuri sana, maisha niliyochagua, unaona. Kwa watu wamekaa, yani wana comments, napata comments nyingi sana. Sio hii ya wameacha mambo ya pelelezi. Wameingia kwenye ile unaiba, nyie mnaiba rasilimali zetu. Alafu basi nimeamua kukubali. Unajua, nisema sawa, nimeiba vina saba ya Kitanzania. Yani watoto wangu ndio wa Tanzania kabisa. Basi nimeiba, si ndio rasilimali, ndio watoto walivyokuwa wa Tanzania. Na ilikuwa kama shamba la bibi, chukua mwanangu sana tu, unaona? Kwa basi mimi wapambane na hali zao, mimi napambana na hali yangu tu, niendelee tu, unaona?
Okay.
Kwa hiyo basi haters lazima, yani unavyokuwa, yani unavyofanikiwa ndio unapata haters wengi zaidi.
Okay. Okay, Bongo Zozo, la kwangu la mwisho. Wakati uko Marekani LA, nakumbuka ukakutana na Jaden Smith. You remember?
Usiniambie hapa umenikamata. Alafu nilimwambia mimi ndio celebrity, mimi superstar, yule aliyenishute.
No. I have to. Ni star. Ilikuwaje kwanza anataka kupiga picha naye ukasema mimi ni star?
Nilitaka, sikutaka, ngoja nijieleze, hey, kwa sababu sikutaka kumsumbua kwa selfie, kwa nilitaka kumwelekeza, na mimi pia ni maarufu kwa mimi naelewa, yani watu 1000 wanaomba kila siku, siombi, lakini yule jamaa nilikuwa naye Jack, ambaye ni rafiki yangu, ambaye ni content creator bora kwa mimi, ningetoa tuzo kwake.
Jack.
Yani yule ni content creator bora kwa Tanzania. Alinifanyia vibaya, lakini alijua kwamba badala ya kukat pale, yani wewe na mimi tunatengeneza, wewe umeongea vibaya kidogo na cut sirushi. Yeye anasema ngoja nirushe tu ili nipate views.
Lakini ulitrend.
Fala yule yeye alitaka nitrendishe kwa ubaya, mimi natrendisha watu kwa uzuri, yeye kwa ubaya. Nina issue naye.
Okay.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Ha?
Nashukuru sana.
Asante sana Bongo Zozo kwa muda
Asante sana.
Asante sana.
wako.